Bwana Yesu apewe sifa sana mchungaji. Sijui wewe unaendeleaje na huduma? Sifa zimrudie Mungu mtumishi Kimaro. Nimekuita hapa kwa sababu ya shughuli moja hivi. Huduma inaendelea vizuri kabisa, tunaendelea vizuri kwa kweli huduma, tunamshukuru Mungu kwamba huduma inaendelea kufanyika kanisani hapa, lakini sasa tunataka nikutume uende kwa wakala. Kuna yule wakala yule dada pale karibu hapo ng'ambo ya pili ya kanisa hapo. Ninataka nitoe pesa sasa. Ninatoa moja kwa moja kwa namba ya wakala. Kwa hiyo nenda pale kamwambia kwamba pesa zinatolewa. Kukabidhi hiyo pesa ni milioni 2. Kuna vifaa vya kanisa ambavyo tunataka ukavinunue. Nadhani jana kuna kikao ilikuwepo tulivyokuwa tukizungumzia masuala ya kurekebisha marekebisho kidogo ya kanisa, kwa maana kuna matatizo matatizo yamejitokeza kwenye rangi na masuala mengine ya kuzunguka kanisa, kwa maana kuna uchakavu uchakavu. Sasa vifaa vinahitajika vikanunuliwe siku ya leo, na wewe ndiye msimamizi wa kwenda kuvisimamia vifaa kununuliwa na kuvilipia. Kwa hiyo kuhakikisha tu pesa zinakuwa vizuri na zinatumika vizuri. Sawa Kimaro? Kwa hilo toa shaka baba mchungaji. Mambo yote yataenda sawa tu. Kama umeshatoa tayari kwa huyo wakala, acha tu mimi sasa niende nikaendelee tu kushughulikia hilo swala sasa. Maana nadhani hakuna shughuli nyingine ya kwenda kuniagiza. Kama kuna kingine unataka kuniagiza wewe niagize tu, haina shida baba mchungaji.
Aujourd'hui aussi.
Kwa sasa hamna mtumishi, wewe tu nenda kafuatilie tu kuhusu hiyo hela hiyo milioni 2 ipatikane, alafu nenda moja kwa moja tukafuatilie hivyo vifaa sasa ili shughuli iendelee. Kwa hiyo ukichukua tu hivyo vifaa ukija navyo hapa kanisani, nadhani unaweza tu ukawapigia simu mafundi waje sasa waendelee tu na shughuli, maana pesa ya kuwalipa mafundi itakuwepo tu, haina shida. Tunaweza tukawatumia kwenye simu zao au nikakutuma tena uende kwa wakala ukachukua, lakini kwanza sasa nenda kafuatilia kwanza hiyo milioni 2, alafu mambo mengine yatafuata. Basi baba mchungaji, wewe kwa hilo ondoa shaka. Wewe amini kabisa jambo limeshaisha na pesa imeshapatikana na vifaa vimeshapatikana. Wewe kwa hilo tu amini kwamba mambo yote yameenda sawa. Huko na kijana shupavu hapa, huko na kijana yuko vizuri kabisa. Yani wewe ondoa shaka. Niko mimi hapa Kimaro kutoka Kishumundu, kijana wako mtumishi safi wa kanisa. Wala hata usijali, kuwa na amani mchungaji. Dada wakala, habari yako?
Salama kaka, karibu nikuhudumie, karibu sana.
Kwa majina naitwa mtumishi Kimaro, natokea kanisa la ng'ambo hapo. Sasa mchungaji ameniagiza hapa, amesema kwamba ameshatoa pesa kama milioni 2 hivi kwa wewe wakala hapa. Amesema kwa wakala ng'ambo ya pili ya kanisa. Sasa ndo nimekuja hapa ili nihakikishe kwamba hizo pesa kwanza zimeshafika na ni kiasi cha milioni 2 hivi, na naamini kwamba atakuwa basi anatoa hapa mara nyingi sana na namba yenu ya wakala.
God have mercy upon us.
Basi naomba uangalie hapo basi kama tayari ameshatoa ili mimi niendelee na shughuli zingine, maana nina haraka kidogo.
Chai.
Ngoja niangalie kwenye hizi message maana sijasikia message yote mpya imeingia. Ngoja niangalie kwenye hizi message zilizoingia hapa. Aha, naona kuna message hapa imeingia mpya. Basi itakuwa ndo hii, ngoja niangalie hii niifungue. Milioni 2 imetoka kwa mchungaji eh? Sawa, haina shida. Sasa mtumishi Kimaro, kama sijakupa hiki kiasi, nilikuwa na ombi binafsi. Naona hapa ni milioni 2, sawa? Ndio, nakupa keshi milioni 2, lakini mtumishi Kimaro, nina shida. Kama mtumishi wa kanisa, si unaweza tu ukanisaidia, lakini eti
Inategemeana na shida gani pia lakini pia tunaweza tukasaidiana, wala haina shida. Wewe taja tu shida gani ulionayo, tunaweza tukasaidiana, kwani kusaidiana si tumeumbiwa sisi wanadamu. Wewe taja shida tu dada, wala hata usijali, mimi niko hapa ninakusikiliza. Mimi ndo Kimaro kutoka Kishumundu, Mchaga fulani hivi ambaye anayejua kusikiliza watoto wazuri. Haya, niambie shida yako ni nini?
Mtumishi Kimaro, mwenzio mimi nina matatizo kidogo. Nimeshindwa kulipa kodi kwangu, nadaiwa kodi na sasa hapa kuna kibanda cha kutolea pesa nani, faida kidogo imekuwa ngumu kupata mwezi huu. Sasa nadaiwa kodi, nadaiwa milioni 1. Unaweza ukasaidia milioni 1 kwenye hizi milioni 2, alafu nitahakikisha baada ya miezi 2 na kurudishia. Samani, lakini mtumishi nisaidie tu, maana si unatoka kanisa hilo ng'ambo hapo, mi nitakurudishia tu mtumishi, nisaidie.
Will you keep quiet?
Sasa hiyo kwa majina mengine tunaweza tukaita nipe nikupe. Sawa eh? Mimi sina shida, milioni 1 naweza nikakuachia tu, lakini nataka tu nikuulize na wewe swali ili unijibu. Umeolewa au hujaolewa?
Mtumishi, mi nimeolewa, ni mke wa mtu.
Bila maelezo mengi, kwa kifupi tu nataka nikuelezee Kipwidu, mimi sikopeshagi wake za watu, sawa? Na usirudie tena siku nyingine kuanza kuuliza uliza, sijui waume tu wanaokuja hapa kwenye hiki kibanda chako cha kutolea pesa, oo, nataka nikope, sijui unikopeshe hela za kodi. Utakuja kuliliwa wewe kipepe mnyegezo hicho. Tuliza kipepe mnyegezo na mpyunda wako. Acha kuombaomba hela zisizo kukusaidia kitu kingine chochote. Tafuta pesa kwa juhudi. Kwanza si una mume, umeshasema umeolewa, si umfuate mume wako akusaidie kulipa kodi. Acha utoto huo na umama. Kimama mbwinyo wewe, hebu nipe hiyo milioni 2 mimi niende zangu niende nikafanye mambo ya msingi.
Wakala Sofia, mambo?
Poa mrembo, mambo.
Jamani, unaye vipi? Sofia, unaye vipi? Wewe mtumishi leo una kiherehere sana, umesalimiwa wewe? Jamani, wewe ndo Sofia saizi ama?
Na kipunyuli mke wa mtu, tuliza mkiundo huko ndani. Unaosikiliza huko nje na kuhusu nini? Acha niongee na mrembo kwanza huku. Wewe ni mke wa mtu, tulia.
Makubwa, kupatwa kwa mke wa mtu. Mwenzangu, usilolijua ni kama usiku wa giza. Hem, tuendelee na maongezi yetu.
We kipwidu nsilolijua ni usiku wa giza gani bwana, na we mtulize kipepe mnyegezo huko ndani. Nishakwambia hebu achana na mimi mwalikijigo mwenye nyota ya misukule. Hebu tulize hizo nywele zako zilizochangamka changamka na kuchanuka chanuka. Nimeshasema nataka kuongea na mrembo, tulia basi na wewe. Mbona uko na kiherehere hivyo wewe wakala? Una nini wewe eh? Hebu toa pesa bwana na kupokea pesa. Acha mambo mengine yasiyokuhusu.
Shosti yangu Jeni, hem tuendelee na yetu bwana. Ehe, ulikuwa unasemaje? Shoga yangu, mwenzio nitazalilika, mwenzio nina deni la milioni 2. Yaani hapa nilipo nimewacha huko nyumbani, wanataka kuletea fujo wachukue vitu ndani. Nisaidie sasa hivi nipeleke milioni 2, alafu nikirudi wiki hii nakwambia hivi, narudi hapa nakuletea pesa yako milioni 2. Shoga yangu nisaidie, nitazalilika mwenzio mtaani hapa, nitazalilika shosti.
God have mercy upon us.
Sofia, kwani mrembo eti anatokea mtaa gani? Naona analalamika hapa anadaiwa milioni 2. Anatokea mtaa gani? Mimi naweza nikamsaidia eti.
Wewe naye hayakuhusu wewe. Yafuata yaliyokuleta hapa, hayakuhusu haya, sawa? Usianze kujikuta mkiherehere, yatakutokea puani, shauri zako.
Mrembo, mimi naitwa Kimaro. Umesema una shida na milioni 2, naweza kukusaidia tu.
Asante sana kaka, jamani, utakuwa umenisaidia pakubwa sana. Nisaidie tu, maana yani hapa ndipo nina shida kweli kweli, nataka nikimbie mara moja nyumbani niwaondoe wale watu niwape pesa yao.
Wewe kipunyuli mabwinyo, hebu mrushie huyu milioni 2 hiyo kwenye simu yake sasa hivi hapo, alafu mimi na yeye tutazungumza wenyewe wawili hapa, sawa?
Sawa mtumishi, namtumia sasa hivi.
Haya mrembo, basi angalia kwenye simu yako kama mwamala umeshafika.
Jamani umefika. Asante sana kaka, nashukuru sana jamani.
I'm very stupid.
Nashukuru sana.
I'm very foolish.
Sasa naamini matatizo yangu yote nimeyatatua. Asante kaka eh.
Na mimi nimefurahi sana kusikia kwamba umeshafurahi. Sasa nitajie namba yako basi ili baadaye tukutane sehemu basi tufanye na sisi ya kwetu, sawa eh? Maana nimekutekelezea la kwako na mimi sasa inabidi unitekelezee la kwangu, si ndio?
Wewe kaka vipi wewe? Usimkopo. Mimi nataka nikwambie tukutane wapi Ijumaa, mimi nikurudishie hela yako. Tukutane tufanye ya kwetu vipi tena? Kwa ndio makubaliano yetu ya kukutana tukufanya ya kwetu. Kwanza mimi ni mke wa mtu.
Dada unasemaje? Wewe ni mke wa mtu?
He, umeakanyaga. Na sikurudishii pesa zako sawa? Wewe mwenyewe ndio umejiroga kunisaidia. Sasa sikiliza. Hapa wewe jitahidi tu uvumilie mpaka Ijumaa ndo nitakurudishia pesa zako na uniambie sehemu sahihi ya kukutana. Sio masuala ya vificho vificho. Sehemu za wazi ndio tutakutana, either public au hata hapo hapo kanisani kwenu nitakuja nikuletee milioni 2 zako. Sawa? Sikurudishi, nenda popote unapotaka. Wewe mwenyewe ndio umejikoki.
Yesu na Maria. Hata siamini kwamba nimeingia cha kike kipumbavu namna hii, mama yangu. Hivi yule mchungaji nitaenda kumwambia nini jamani? Amenituma mimi nikanunue vifaa vya kanisa jamani. Hebu acheni mambo ya kijinga. Mama yangu, mama yangu. Hivi jamani, Yesu na Maria, Yesu na Maria. Hivi kweli nimeingia cha kike kwa mke wa mtu tena jamani? Mara ya pili nimemkatalia wa huku ndani alikuwa na shida zake. Huko nje nimechukua ndo milioni 2 yote.